Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Tanzania, niko hapa mbele zenu kama Eunice Njau. Wakati wa maombi yangu ya alfajiri ya saa 9 kuamkia leo, Mungu amenena na mimi, na sasa hivi ni kwenye saa 10 hivi alfajiri. Mungu amenena na mimi kuhusu kanisa la Tanzania. Wakati nilikuwa naomba kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, nikawa naomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, Mungu amesema nami asubuhi hii, akaniambia niwaambie watu wake watubu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia, umekaribia sana kuliko tulivyoanza. Na Mungu kuna maneno amenipa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Amenipa maneno kwa sababu yao, kwa sababu wameshajichanganya. Mungu akawa ananiambia wameanza na Mungu, walianza na mimi, kwa nini wanamalizia mwilini? Walianza na roho, kwa nini wanamalizia mwilini? Mungu akaniambia hawa watumishi wakubwa wakubwa wenye majina makubwa wamebaki na hayo majina, lakini hawana Mungu ndani yao. Wamebaki na hayo majina, lakini hawana Roho Mtakatifu anayewaongoza ndani yao. Mungu akawa ananiambia sasa hivi kwenye makanisa mengi hakuna Rhema word, kuna Logos. Logos ni neno tu lililoandikwa, hakuna neno Rhema word ni neno la wakati. Neno la wakati ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya taifa letu au kwa ajili ya watu ambao watumishi hao wanawaongoza. Akaniambia hao watumishi sasa hivi hawamtumikii Mungu, lakini wanatumikia tumbo zao, wanaongozwa na tumbo zao, wanaongozwa na tamaa zao wenyewe. Wamebaki na masinagogi ni makubwa sana, lakini hawana roho wa Mungu ndani yao, hawana Mungu ndani yao. Sasa Mungu ameniambia, wakati huo nilikuwa kwenye maombi, nikawa naona kama upanga mkubwa kabisa, upanga mkali sana, alafu unashuka kama umeme kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Mungu akaniambia hivi, niwaambie watu wake watubu. Hao watumishi wa Mungu wanaongoza watu, wanawapeleka watu jehanamu. Kuna watu wako kule ni innocent kabisa, hawaelewi. Wao wanaabudu Mungu, wameenda pale kuabudu kwa kweli kabisa, lakini watumishi wanaowaongoza wanazini. Watumishi wale wanapenda fedha, hawampendi Mungu kabisa tena, wanaongozwa na tumbo zao wenyewe. Watumishi ni watumishi wa Mungu wakubwa, lakini wamekuwa wanasiasa kanisani, hawataki kumtumikia Mungu wa kweli. Bwana ameniambia hivi, niwaambie amewapa chansi ya kutubu. Msipotubu anakuja na huo upanga niliowaona, na ataanza kuwaumbua, ataanza kuwaangamiza. Wakati ni sasa, wakati ni sasa hivi wa kutubu, wa kumrudia Mungu. Roho wa Mungu alikuwa ananishuhudia, nikawa naumia, nikawa na maumivu makubwa kwamba kwa nini mlianza na Mungu mmemalizia mwilini? Kwa nini mlianza na roho mmemalizia mwilini? Mlianza na kumwamini Mungu na kumpenda Mungu na kuhubiri Mungu wa kweli. Sasa hivi kwa nini mnahubiri uongo? Kwa nini mnataka kuongozwa na tamaa zenu wenyewe? Hamna ule upendo wa kweli kabisa, hamna hata upendo wa kusema kwamba hawa watu ninawaombea wafike mbinguni. Hiyo haipo tena. Sio kwamba wachungaji hawa wanawapeleka mbinguni, lakini wanawaongoza kuwapeleka motoni, kwa sababu hawa wachungaji wana majina, wao wanataka tu kuongozwa na sinagogi zao, wanaenda na majina ya makanisa yao, lakini hawaendi na jina la Mungu. Mungu amesema hivi, tubuni. Amewapa chansi ya kutubu, amewapa chansi moja kanisa la Tanzania, amewapa chansi moja ya kutubu, kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia na Mungu anakuja kuwaumbua mmoja baada ya mwingine, anakuja kuwaumbua. Naomba sana, unaposikia habari hii, unaposikia hivi, hebu rudi kwenye magoti, mrudie Mungu, rudi kwenye toba, mrudie Mungu. Wewe mchungaji, wewe ambaye ni kiongozi wa kanisa, wewe ambaye ni askofu, umebaki na jina la dhehebu yako. Mungu hatishiwi na hiyo dhehebu yako. Mungu hatishiwi na hilo jina. Mungu anasema tubu, kwa sababu upanga wake unashuka, na ni upanga mkali ambao unakuja kufyeka wote ambao hawako upande wa Mungu. Mungu sasa hivi anakuja kubagua, anakuja kubagua, anakuja kuondoa wale ambao sio wa kweli, anakuja kuwasimamisha wale wa kweli. Ninaomba sana sana, ninasikia maumivu, ninasikia uchungu, kwa sababu ninaliona, naona ni hatari kubwa kabisa ya kwamba wachungaji sasa hivi hawana hofu, wanaenda tu na experience zao. Mtu sasa hivi hata amtafuti Mungu ili apate ujumbe kwa ajili ya watu waliopewa na Mungu, anaenda na experience, anaenda na theolojia aliyofundishwa, ndio anaenda nayo. Anaona anajua sana kwa sababu ameenda kwenye theology, labda ni doctor kwenye mambo ya amesomea mambo ya theology, ana doctorate. Sasa Mungu anasema hiyo haimtishii, anakuja kuwaondoa kabisa, anawakatilia mbali, lakini amewapa chansi ya kutubu, amewapa chansi ya kutubu.
Oh, Bwana turehemu, Bwana tusaidie. Mungu atusaidie kanisa la Tanzania. Wakati ni huu, wakati ni sasa, kwa sababu pigo linakuja. Nyie watumishi ambao mpo kwa ajili ya matumbo yenu, mpo kwa ajili ya kujitajirisha wenyewe, mpo kwa ajili ya kujenga kingdom yenu, mpo kwa ajili ya kujenga ufalme wenu, Mungu anasema muache mara moja, kwa sababu anakuja kuwafyeka na atawafyekea mbali. Lakini Mungu akaniambia hivi, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia, na Mungu anakuja na yaani hiyo panga ni kali sana kama umeme. Anakuja na anaanza kuwafyeka mmoja mmoja, na mtaanza kutangazwa, mtaanza kuwekwa hadharani, mtaanza kuwa na aibu kubwa, mtashindwa, mtajificha wapi? Kwa sababu masinagogi yenu ni makubwa sana, na sasa hivi hamtangazi jina la Mungu, hamtangazi jina la Yesu. Nyinyi mnakuja na majina ya makanisa yenu, mnakuja na majina ya madhehebu yenu, hamtaki kumtangaza Mungu. Mungu anasema hivi, nyie mnaongozwa na tamaa zenu wenyewe, hampo kwa ajili ya jina la Bwana. Mnawapoteza kondoo, mnawapoteza wale ambao wapo kwa ajili ya kusudi la Mungu, wale ambao hata hawana nia mbaya, wamekuja kuabudu, lakini nyie mnakula kondoo, nyie mnalewa, nyie mnafanya mambo machafu. Mungu anakuja kuwaweka wazi kabisa kama hamtatubu. Hili ndilo neno ambalo Mungu ameniambia niwaambie kanisa la Tanzania, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia kuliko tulivyoanza. Mungu awabariki sana.